Tafuta vijana wapiganaji. Walipoenda kwa nyumba ya mzee Yese, wakachaguliwa wale watoto ambao wanaonekana they are giant, ni mijitu yenye miraba. Unajua Daudi akasema wewe toka. Kwa hiyo kaka zake Daudi wamepelekwa vitani, wanapigana na Wafilisti. Sasa huyu ni Daudi, yeye ndo alibakia nyumbani. Baba akamwambia, wewe Daudi, njoo, nataka nikutume uende ukawaangalie kaka zako, beba mikate peleka kule, kawaangalie wazima au wamekufa. Sasa sikiliza, Daudi anakwenda kwenye lile bonde la mapambano, si kwenda kupigana, anakwenda kupeleka mikate na kuangalia kama ndugu zake bado wako hai. Unapata hiyo picha? Angalia kilichotokea. Mstari wa 20. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawacha kondoo pamoja na wachungaji, akavitoa vitu akaenda. Angalia ule mstari wa 23. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea Mfilisti wa Gath, jina lake Goliath. Akatoka katika jeshi la Filisti akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Angalia mstari wa 24. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia wakaogopa. Unasikia sentence? Sasa Daudi amefika kwenye bonde, waliochaguliwa kupigana, anatokea Goliath, wao wanakimbia. Daudi anashangaa, hivi ndio hili jeshi letu ambao tulilichaguliwa? Anatokea Goliath anatukana na wanakimbia. Piga picha, wewe ni mtoto ambaye hukuchaguliwa, alafu unaanza kuona mabraza zako jinsi ambavyo wanakimbia maoga yana miraba. Unapata picha gani? Yaani maanake wameshindwa, braza zako wameshindwa, lakini waliteuliwa jeshini. Sasa angalia Daudi anachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa ngapi? Wa 25. Watu akasema, je, mnamwona huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yoyote atakayemua, mfalme atamtajirisha. Sema, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na wale watu akisema, akisimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu hivyo hivyo, akasema ndivyo atakafanywa mtu yule atakayemuua. Unasikia? Lile lilikuwa ni tatizo kubwa, mpaka mfalme akasema, jamani, ninatangaza ofa, yoyote ambaye atakwenda kupambana na Goliath, nina mambo matatu ya kumfanyia. Jambo la kwanza, nitamtajirisha kwa utajiri mwingi. Jambo la pili, mbali ya nyumba ya baba yake itakuwa huru. Na jambo la tatu, nitampa mtoto wangu, binti yangu wa kifalme atamoa. Daudi akasikia, hey. Akaanza, jamani, hivi mfalme amesemaje? Hebu niambieni, ametangaza nini? Kuna ofa gani? Anasema, unataka kupambana, unapewa utajiri, unapewa mke, mbali ya baba yako itakuwa huru. Daudi anaona hii ni fursa